Hiyo inanifurahisha. Yaani unaweza sukumwa upeleke mahali, huyu ambaye anakusukuma yeye anajua anaenda kukumaliza, kumbe anakupeleka mahali utaenda kuanza safari yako vizuri, mahali ambapo maisha yako yanaenda kubadilika. Hivyo ninasema ya kwamba ukiona unasukuma na mtu yeyote, ukiona mtu yeyote anakuchukia, ukiona mahali popote unaenda huna amani, yaani unasukuma huko na kule, kuna mahali ambapo unasukuma ufike, na mahali ambapo unaenda si pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda mahali pazuri, maana msukumo yote ya shetani yeye hujua kwamba anaenda kukumaliza. Lakini kama uko na Jehova, nasema kama uko na Mungu, Mungu anakutetea. Kama uko na Mungu, Mungu anasimama na wewe. Naambia mtu nyumbani mwa Bwana ya kwamba mateso ni mengi, mambo ni magumu kwako, lakini nakwambia kwamba hayo yote ambayo uko naona ni magumu yanakusukuma mahali, na mahali ambapo unasukumwa, nasema ni mahali pazuri, si mahali utahangaika, ni mahali utaanza maisha mapya, ni mahali ambapo maisha yako yanaenda kubadilika. Inasema ya kwamba hata kama ni kazini umefutwa, umesukumwa ukafutwa, kuna mahali unaelekea na mahali unaenda ni pazuri. Hata kama ni kwa nyumba umekataliwa, mahali unaenda wapendwa, ni mahali pazuri. Naambia mtu nyumbani mwa Bwana, mwanamke alipofika kwa Yesu maisha yake yalibadilika. Hebu simama. Simama mahali ambapo uko. Mwanamke mwenye dhambi ameshikwa ukweli, amepelekwa na maadui zake. Hawa watu walipokuwa wakimpeleka walikuwa wanajua kwamba maisha yake yameisha. Hata wakitembea na yeye walikuwa wanajua kwamba tunatembea na marehemu mtarajiwa, maana walikuwa wanajua kwamba baada ya dakika chache huyu atapigwa mawe na huyu atakufa. Wakatembea na yeye. Jambo la ajabu ni kwamba walipatikana na mfalme, walipatikana na Jehova, walipatikana na nguvu zingine. Wale ambao walibeba sheria waliweza kutii. Nasema ya kwamba wale mafarisayo wote, wale maandishi wote, wale walimu wote walitii neno la Bwana. Walitii namna gani? Wakati Yesu alisimama, watu wa Mungu, nasema ya kwamba mambo yalibadilika. Nasema ya kwamba ndani ya maisha yako kuna mambo ambayo ni magumu.
Wanatembea na yeye wakijua kwamba maisha yake yameisha, lakini Mungu anabadilisha maneno. Kumbe mahali wanampeleka kuna Mungu ameketi tangu asubuhi, naye anabadilisha maneno kwa njia tofauti. Nasema kuna maisha yako mpendwa, katika jina la Yesu. Pengine uliwaza kuanzia Januari imefika Disemba, unaona kana kwamba mambo hajabadilika, unaona kana kwamba haitawezekana. Inasema ya kwamba kama ule mwanamke ilibadilika, mambo ya kifo ikaisha, maisha yakaanza mpya, akabadilishwa maisha yake. Hata wewe kuna uwezekano maisha ambayo umepambana nayo kuanzia mwezi wa Januari imefika Disemba, yanaweza badilika wapendwa, mpaka maadui washangae, waseme nini imefanyika, lakini watoroke. Hatuangalie maadui, hautaona hata mmoja, maana Jehova akisimama na Jehova akisema, mtu wa Mungu inakuwa ni ndio. Na ninasema leo hii kuna mtu nyumbani mwa Bwana maisha yake yanaenda kubadilika, maisha yake yanaenda kubadilika, yanatoka katika ubaya yanaenda katika uzuri. Mtu wa Mungu anasema ya kwamba Baba wetu ni mwaminifu, hajawahi danganya. Baba wetu ni mkubwa, tumeona akitenda makubwa, hata leo bado anatenda. Hakuna kuchelewa, hakuna kuchelewa kwa Mungu, hakuna kuchelewa. Baba akianza safari, yeye anaianza anakamilisha. Kuna njia mingi Baba kukubariki, kuna njia mingi mpendwa Baba kuleta jawabu lako, jibu lako. Mungu anatumia njia mingi. Jibu ya huyu mwanamke Yesu alitumia kuchora chini. Aliposimama watu wote maadui zake walikuwa wameenda. Sijui yako anatumia gani, lakini nasema kwamba kuna njia Mungu anatumia ili uweze kubarikiwa, na kuna uwezekano siku yako ni leo, na Baba amesimama. Inua mikono nikuombee katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naombea mikono ambayo zimeinuliwa kwa ishara ya kuonyesha hawawezi bila wewe, nami nawakabidhi mikononi mwa Bwana. Naomba katika jina la Yesu maisha yao yabadilike kutoka kwa ubaya kwenda kwa uzuri. Namaanisha kwamba hata kutoka kwa umasikini kwenda kwa utajiri. Pia nasema kwamba kutoka kuitwa tasa kuitwa mbarikiwa watoto. Baba, natangaza habari njema kwa dada huyu, kwa ndugu huyu, baraka za Yesu zionekane maishani mwao Jehova. Sasa hivi mfalme, na wakabidhi mbele zako. Wengine wanafanya biashara Baba, vikainuliwe. Kama adui alikuwa anasema havitainuliwa, leo ninatangaza ametembea na huyo adui, amemfikisha hekaluni mahali Yesu ameketi tokea masaa za asubuhi. Leo huyu dada anainuliwa, leo huyu ndugu anainuliwa, huyu mpendwa anainuliwa, baraka zinaonekana. Waliofungwa Jehova leo wanafunguliwa, walio matekani Baba wanawekwa huru, maana wewe ni Mungu. Baba, watoto wako wamekuwa wakisukuma na wamefikishwa mahali pazuri. Natangaza kuinuliwa kwao, wainuliwe Bwana, wainuliwe Jehova, wainuliwe Baba, maadui waibike na watoroke na jina lako lisimame. Asante Mwokozi, asante Jehova. Piga Yesu makofi mazuri. Yeye ni mwema, ni mwaminifu, yeye amekubariki, yeye amekutenda mazuri. Baba wetu wa mbinguni anatenda mambo makubwa, amekutenda mazuri katika jina la Yesu. Nasema ya kwamba mtu aliyo chini sasa anainuliwa, hata kama ulisukuma, hawa walikusukuma wamefika mwisho katika jina la Yesu. Baraka zinaonekana, nyumba inasimama. Asante Jehova, jina la Baba litukuzwe. Amen.